Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا معشر المسلمين، عباد الله، أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله. Enyi waja wa Allah, na kuhusieni kama ninavyohusia mwanzo kabisa nafsi yangu katika jambo la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuyaacha mabaya na kufanya ambayo kwamba iliyokuwa ya sawa sawa. Waalamu, natambueni, annakum fi hadhihi dunya fi dari mamarri, kwamba nyie katika maisha haya ya dunia mpo katika nyumba ya kupita. Fama ziltum fi safari, hamkuacha nyinyi kwa bado mko katika safari. Kwa maana kwa kuwepo hapa duniani sio kama ndio mshafika bado. Fama ziltum fi safari, hamkuacha nyie kwa bado mko katika safari. Wa anna ila rabbikumul mustaqar, na kwamba kwa Mola wenu aliyekuumbeni ndipo panapopahala pa matulizano. Imma aljanna, imma fi jahim, na kwamba pahala pa kutulizana kwenu nyinyi ni kwa Mola wenu, imma mtakuwa peponi, imma mtakuwa katika moto wa jahannam, waliyadhu billah. Ndugu zangu ni katika imani, katika hutuba iliyokuwa imemalizika Ijumaa iliyokuwa imepita, alikuja shekhe wangu hapa, na kwa bidii ambayo kwamba iliyokuwa kubwa, Allah muhifadhi na daima dawama amzidishie. Ilikuwa kana kuwa kwamba nisizungumze kitu katika hutuba hii, lakini yeye ndiye alinipigia kelele, itabidi wende kule utakuwepo au vipi na hivi na hivi. Na nikaona mwanafunzi akishakwambia na mwalimu wake kitu hawezi kurudi nyuma, na ndio maana mimi nikaja. Sasa mimi naendeleza pale alipokuwa yeye amekwisha kupazungumza, na siendelezi kwa maana ya kwenda mbele. Yani mimi nakumbusha yale aliyokuwa ametukumbusha shekhe wetu. Shekhe wetu alitukumbusha kuyawahi haya masiku, kuyawahi haya masiku. Yani masiku gani hayo? Masiku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameapia katika aya ya pili ya suratul Fajri. Masiku haya pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema walayalin ashir, Na ninayapia masiku 10 kama mambo yalivyo kauli ya wengi katika ahlul ilmi wafasiri wa Qur'an al-Karim na wengineo, na hivi ndiyo njia ya sawa sawa kwamba masiku yenyewe ni masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Na vile vile mimi nakuja kukumbusha kuhusu muhimu wa masiku haya kwa kiapo hicho cha ya pili ya Salatul Fajri na kwa maneno ambayo kwamba ya mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ambayo kwamba imepokelewa kutoka kwa Hibrul Umma, yani mwanachuoni wa umma huu Ibn Abbas radhiallahu anhuma, hadithi ambayo ameisimulia Imam Bukhari rahimahullah. Maneno ya hadithi yanasema, ma min ayami al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani al-ashru min Dhil-Hijja. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba hapana masiku ambayo ndani ya masiku hayo amali njema itakayofanywa katika masiku hayo inapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala min hadhihi al-ayyam. Anasema mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, isipokuwa masiku haya, yani masiku 10 haya ya mwezi wa Dhulhijja. Sheikh Saleh Fauzani hafidhahullah yeye anasema min ghairi istithnai, bila ya kuvuliwa. Kisha akaendelea mbele akasema katika masiku yote ya duniani haya ndiyo masiku ambayo kwamba yaliyokuwa bora, haya ndiyo masiku ambayo kwamba yaliyokuwa bora. Kaacha bila ya kuvua, lakini angezungumza kwa tafsiri, maana yake alikusudia yani kwa kupambanua maneno na kuchambua, usiku wa Lailatul Qadr ni usiku ambao kwamba ulikuwa bora zaidi. Lakini kwa ujumla sisi masiku haya masiku katika masiku ya kidunia ni masiku ambayo kwamba yaliyokuwa bora. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama waliposikia maneno haya kwamba hapana masiku amali njema katika masiku hayo inapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko amali njema itakayofanywa katika masiku haya, qalu, wao wakasema, ya Rasulullah, wala aljihadu fi sabilillah, hata kupigana jihadi katika kuifanya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ipate kuwa juu, pia kutazidiwa kwa kupendwa katika na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam kala akasema, wala jihadu fi sabilillah, hata jihadi ambayo kwamba itakayopigana kwa ajili ya kuifanya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa juu, basi itazidiwa. Kisha akasema illa rajulan, isipokuwa mtu kharaja binafsihi, atakayetoka kwa nafsi yake, wa malihi, na mali yake, thumma lam yarji bidhalika, thumma lam yarji, kisha akawa hajarejea bidhalika, na hivyo ambavyo kwamba alivyokuwa ametoka navyo, bishaiin, hajarejea na chochote, patupu, yeye mwenyewe ameuawa huko huko, yani ameuliwa huko huko, na mali yake aliyokuwa ametoka nayo katika vipando, silaha na mambo mengineyo, huko huko wamevichukua makufari. Ama aina hii ya jihadi hii ndiyo bora zaidi, itashinda amali njema itakayofanywa katika masiku haya. Ndugu zanguni katika imani, tukae tukifahamu kwamba hizi ni siku za musimu, ni siku za machumo, za kuchuma mambo ya kheri. Kwa masiku haya sisi tukiyatumia vizuri, itatupelekea kesho kiamani tuwe ni miongoni mwa wale ambao kwamba watakaoambiwa wanudu antilkumul jannatu bima kuntum ta'maluna, yani miongoni mwa wale ambao kwamba wanudu, na wataitwa Antilkumul jannatu, kwa kuambiwa kwamba hii pepo urithumuha, pepo hii sisi tumekurusisheni nayo, kwamba hii pepo nyinyi ndiyo mtakayoirithi. Urithumuha, mtarithishwa pepo hii, bima kuntum ta'maluna, kwa sababu sio thamani yake, yale ambayo kwamba mlikuwa mmeyafanya. Albau huna, bau hii, kama yakulu ulamau, kama wanavyosema ulamau lugha, kwamba ni bau ya sababu, kwa sababu ya yale mliokuwa mmeyafanya. Sasa ndugu zangu ni katika imani, wewe hutaki kwenda kuambiwa kuitwa katika wale watakaoitwa na akaambiwa maneno haya kama kipande hiki cha aya kilivyokuja katika sehemu ya mwisho ya aya 43 katika suratul A'raf, sura ya 7. Na ukitaka mafuhumu ya aya hii, aya 42. Aya 42 Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza wale waliokuwa wameamini na wakatekeleza matendo ambayo kwamba yalikuwa mazuri. Ndugu zangu katika imani, sasa wewe hutaki kuwa katika wale watakaoitwa na wakaambiwa hivi, au unataka wewe waliyadhu billah uwe katika wale ambao watakaosema wenyewe kama Qur'an ilivyokuja, an taqula nafsun ya hasrata ala ma faradtu fi jambillah wa in kuntu lamina sakhirina. Wataka uwe hivi katika wale ambao kwamba waliposema ewe nafsi yangu, anaijutia nafsi yake wakati huo. Yule ambaye kwamba atakayesema majuto ya kuijutia nafsi yake kutokana nini? Kutokana kule kufupilizika katika upande wa Allah, yani kufupilizika katika upande wa kufanya matendo, kuamini kwanza na kutekeleza matendo mema, ndio fi jambillah. Kisha yeye mwenyewe anakiri kwa kusema in kuntu la mina sakhirin, na mimi nilikuwa ni katika miongoni mwa wale waliokuwa wakifanya mzaha katika jambo la imani na katika jambo la kukimbilia mambo ya khairati. Ndugu zangu katika imani, sasa wewe unataka timu ipi katika timu mbili hizi? Unataka kundi lipi katika kundi mbili hizi? Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ameinadi bidhaa ambayo kwamba ina thamani kubwa mno, bidhaa ambayo kwamba ina thamani kubwa mno. Hakuna kitu cha kuweza kumfanya mtu akainunulia akaweka usawa wa bidhaa hiyo, lakini kainadi kwetu sisi kwa kutekeleza mambo ambayo kwamba yaliyokuwa ya sababu. Tukitekeleza sababu hizo, sisi tutaipata bidhaa hiyo ambayo kwamba ilikuwa ya ghali sana. Ala, tambueni, inna sil'ata Allahi ghaliyatun, ala inna sil'ata Allahi aljanna, kama yakulu Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Satambueni katika harufu ya kutanbihi kwamba pato la Allah ni ghali sana kulipata. Ala, tambueni, inna sil'ata Allahi aljanna, kwa pato la Allah lilokuwa la thamani ya hali ya juu, halina mfano wake, ni pepo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, bidhaa hii ya thamani kubwa mno iliyokuwa haina mfano wake, Allah ameitangaza kwa vitu rahisi ambavyo sisi wanadamu tuna uwezo wa kuweza kuvitekeleza kama itakuwa nia zetu ni nzuri, kwa sababu tatizo yapo ndani ya moyo, katika kipande cha nyama moyoni panapo matatizo. Kama ndani ya moyo tutapasafisha, tutakuwa na husnul nia, nia ambayo kwamba ilikuwa nzuri, tukapita katika njia zake, Allah subhanahu wa ta'ala atatuwezesha kuweza kupata Bidhaa hiyo ya thamani kubwa mno ambayo ni pepo. Ndiyo maana wataratan yaqul, kuna wakati Allah subhanahu wa ta'ala anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannati arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqina. Wasari'u, na kimbilieni kukimbilia msamaha utokao kwa Mola wenu, wa jannatin, na kuikimbilia pepo, ndio bidhaa ya thamani iliyokuwa kubwa mno. Pepo ambayo ardhuha as-samawati wal ardu, upana wake ni mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqina, ambayo kama imeandaliwa maalum tu kwa ajili ya wachaji Mungu watakaoacha mabaya na kufanya mambo mazuri. Wataratan yaqul, na wakati mwingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema fastabiqul khairati, kimbilieni mambo ya kheri. Huku ni kutangazwa kwa bidhaa. Wakati mwingine wataratan yaqul wasabiqu ila maghfiratin min rabbikum, na kimbilieni kukimbilia msamaha utokao kwa Mola wenu. Pamoja na pepo ndani yake kukimbilia. Mwisho akasema aya hii ni katika aya suratul Hadid. Utakuta hii imekuja wasabiqu, na kimbilieni, kimbilieni. Na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimekuja kwa wingi kuonesha kimbilieni, kimbilieni. Maana yake nini ndugu zangu? Ni katika imani panatangazwa bidhaa ambayo kwamba iliyokuwa ya thamani kubwa mno, lakini mwenye bidhaa hiyo anataka kutuuzia sisi na kutupa sisi kwa visababu tu, iwapo kama tutavishikamana na visababu hivyo. Katika aya hii ya Suratul Hadid kasema uiddat, imeandaliwa lilladhina amanu billahi wa rasulihi, kwa wale ambao kwamba watakuwa muamini Allah na mtume wake. Iman. Katika nyingine kuja matendo ambayo kwamba yalikuwa mema, ndiyo sababu hizo za kuweza kumfanya mtu apate bidhaa hii ambayo kwamba ilikuwa ghali mno, haina mfano wake. Ndugu zangu katika imani, masiku haya ni masiku ya kukimbilia kama simba au mnyama wa mwituni ambaye kwamba alikuwa na njaa kali. Mtu ajitahidi akimbilie, jitahidi akimbilie baada ya hii. Bali nataka kutoa tahadhari, hakuna ibada maalum katika masiku haya ambazo ibada hiyo haipo isipokuwa katika masiku haya tu, isipokuwa kama labda niseme 2.5 au 3. Kama labda mtanilazimisha, mmeniweka konani, mnaniambia ipo katika masiku haya tu, basi hapo ndio nitasema. Lakini bila hivyo matendo mema, kila aliyokuwa matendo mema, na kama mara nyingi tunavyosema kwamba inakusudiwa matendo mema na matendo mabaya ni yale ambayo kwamba yaliyokuwa yamehukumiwa na Qur'an al-Karim wa Sunna ala fahmi salafi salih, kwamba haya ndiyo katika matendo mema na haya ndiyo katika matendo mabaya, sio ya kutoka katika akili za watu. Kama masufi wanaeka mafunga alafu na wanatajia malipo nono makubwa makubwa, yani wao hawakuridhika kwamba kwa matendo mazuri watu watapata pepo, wataitwa wakarithishwa pepo, hawajaridhika na kutia mambo mengine mbalimbali na vipeperushi hivi tayari viko mikononi watu wanavyo. La, hayo hayamo, bali amali njema ni hizi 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 hizi. Kwa mfano, miongoni mwa amali njema ndio hizi hizi tena utakuta katika sura Hajj kuna aya inasema wadhkuru isma wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumati, na wanalitaja jina la Allah, na walitaja jina la Allah fi ayamin ma'lumati, katika masiku maalum. Masiku maalum huna inakusudiwa ayamu ashri minha min shahri Dhulhijja, masiku 10 haya katika mwezi wa Dhulhijja ndio ayamu maalumati, kama tulivyokwenda wengi katika wafasiri wa Qur'an al-Karim. Na ni hii kauli ya Sheikh Mmechukua kwa haraka haraka, japo wengi walikuwa wanavyona amekwenda Sheikh Saleh Fauzani hafidhahullah. Panatakiwa ama ile ayama maadudati, ile ni masiku matatu ya kuanikwa nyama, yani mwezi 11, 12 na 13, ambazo siku zile ni siku za sikukuu, siku za kula na kunywa. Ni haramu kufunga isipokuwa kwa yule ambaye kwamba aliyekuwa yeye ametekeleza ibada ya hija ya tamattu na akawa hajakokoteza mnyama. Wapi? Kutoka katika kituo cha kuhirimia hajachukua mnyama, japo kwa sasa mambo hayako hivyo, kwa ajili ya kupunguza mzozano kwa zogo kubwa utakao kuwepo. Mtu anaandikiwa tu na kisha anachinjiwa kweli. Yule alikuwa hajachukua mnyama kwa kule kufanya tamatu, yani hija safari moja kwa masiku, kwa ibada mbili, umra pamoja na hija, huyu alafu akawa hana mnyama wa kuchinja. Kama aya 196 ya Suratul Baqara ilivyokuwa imekuja, itatakiwa afunge siku tatu pale pale Maka. Ndio huyu sasa itabidi atafunga mwezi 9, 11, 12 na 13. Wa sab'atun idha raja'tum, na siku saba mtakaporejea. Kasoro huyu tu, kasoro huyu tu. Ama bila hivyo siku zile za kualikwa nyama ni siku za haramu kufunga. Ndugu zangu ni katika imani, moja katika ibada ni kumtaja sana Allah kwa matamko ya kumtukuza Allahu Akbar, kwa matamko ya tahmidi, katika matamko ya kumhimidi Allah, sema alhamdulillah, ya tahlil, kumpokesha Allah peke yake, la ilaha illa Allah. Kinawachanganya watu kauli hii, wanasema mbona takbiri katika mwezi, katika sikukuu hii ya Eid al-Adha inaanza alfajiri siku ya Arafa, mbona umesema katika masiku haya? Ndio, katika masiku haya ibada kubwa ni kutajwa Allah subhanahu wa ta'ala sana. Ama alfajiri ya mwezi ya siku ya Arafa, pale inakuwa ni takbiri ambayo kama ilivyokuja kwa kaifia kama ilivyokuja kutoka kwa masahaba watatu, Abdullah ibn Mas'ud ambaye kama ni maarufu sasa tunaitumia yake yeye baada ya alfajiri. Lakini wewe katika masiku haya, na hali ya kuwa upo katika masiku kama mfano wake umegawa masiku 10 haya, sema umezidisha katika kuyatayarisha yapita mengi kiasi kwa nusu yake na kwa zaidi yake, yaliyobakia kama ni manne na masaa tu kidogo. Fastabiqul khairati, kimbilieni mambo ya kheri. Miongoni mwa haya ni kumtaja Allah sana subhanahu wa ta'ala. Na ama kuswala na kufunga, mara nyingi shalizungumza, linaingia katika amali salih, katika amali njema katika masiku haya, kama alivyostadilil Hafidh bin Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari alipokuwa akisherehesha sahihi ya Imam Bukhari, kasema maneno mengi, na kama ilivyokuwa Imam Nawawi rahimahullah alipokuwa akisherehesha sahihi ya Imam Muslim, anafika kusema kwa wale ambao kwamba kidogo anapata utata kwa hadithi ya Mama Aisha, wanahitaji hadithi ya Mama Aisha, hadithi ya Mama Aisha radhiallahu anha inayosema ma raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam saiman min hadhihi al-ayyam au kama qalat, au kama alivyosema Mama Aisha, katun sipata mimi nikimuona akifunga katika masiku haya. Wao wanasema haya atakuwa ima kaacha kwa sababu ya kwa udhuru wa kuacha, ima safari au maradhi, ndio maana yeye hakumuona. Imam Hafidh bin Hajar al-Asqalani akaendelea akasema, au anaingia katika ile tabia yake ya kuwa analipenda jambo lakini analiacha kwa kuogopea lisije likafaridishwa, yani likalazimishwa kwa umati wake, lakini sio kama funga hii haijathibiti. Na miongoni mwao Ibn Uthaymeen rahimahullah, nenda katika Sharh Mumti, kama ni kitabu kikubwa, hata katika sherehe ya Riyadha Salihina alipokuwa akizungumzia milango ya funga za kujitolea, yani funga za sunna. Ndugu zangu katika imani, hakadha namna kama hivi, fastabiqul khairat.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ayuha nnasu ibadallah, i'lamu, tambueni, annakum fi hadhihi dunya, kwamba nyinyi fi hadhihi dunya, katika maisha haya ya dunia, fi dari mamari, mpo katika nyumba ya kupita. Fama ziltum fi safari, hamkuacha kuwa mko katika safari. Wa anna ila rabbikumul mustaqar, na kwamba kwa Mola wenu ndipo panapo matulizano pa kuweza kutulia. Haya tuliyokuwa nayo ndugu zanguni ni masiku ya mweusi ambayo Allah anatupendelea kwa makusudi. Maanake ukitizama utaona mapendeleo ya dhahiri shahiri, makusudi tunapendelewa kheri tu, hakuna lingine, tunapendelea kheri. Sasa miongoni mwa kheri ambazo sisi tunapendelewa ni kuchinja. Kuchinja, hakuna ibada kubwa siku ya yaumun nahar, katika siku ya kuchinja, kama ibada ya kumwaga damu ya mnyama, na wanyama wenyewe ima kondoo au mbuzi au ng'ombe au ngamia, ndio wanyama hao. Ni ibada kubwa ambayo kila unyoya wa wanyama hao ina malipo yake ambayo kama mtu atakayepata. Kwa hivyo ndugu zanguni, badiru, kimbilieni kuweza kuihisha sunna hii kama jumhuri wanavyoni walivyokuwa wamekwenda. Baadhi ya wanavyuoni, tambueni, wako waliokuwa wamesema jambo la kuchinja kama ni jambo la lazima, japo kauli arjah inda ulama kwamba ni sunna, sunna ambayo kwamba imefanywa na mitume mbalimbali akiwemo Nabii Ibrahim na Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa hivyo kimbilieni kuweza kuyafanya haya, na wala usingojee kuletewa mifuko mifuko ya nyama. Jitahidini kuchinja kadri ya uwezo wako, kamua. Ama kama utakuwa mpaka dakika mwisho huna uwezo, ili basi, kwa sababu ni sunna na ni jambo linatakiwa uwezo. Lakini usijipendelee kwa ajili ya kuwa uwezo unao wa kuchinja kiasi wa mbuzi wa 100,000, 150,000, kwa kufanya ukibana bana unafanya bana, na Allah atakufungulia insha Allah. Chinja. Lakini katika kuchinja huko ni ibada, ibada kubwa. Tahadharini na masharti mawili. Mnyama wa kuchinjwa atakiwa musinna. Musinna kwa kondoo kuanzia miezi 6, kwa mbuzi kuanzia mwaka mmoja, kwa ng'ombe kuanzia miaka 2, kwa ngamia kuanzia miaka 5. Hakadha, namna kama hivi. Hili lishikeni, jitahidini msitake bei rahisi tu. Na vile vile asiwe na aibu. Aibu kama ipi? Ya uchongo ambao kwamba uliokuwa wa wazi, au wa ulemavu uliokuwa wa wazi, au wa ukongwe, yani uzee, kiasi ambacho kwamba nyama yake haina ubongo ubongo, yani mfuta mfuta, ni nyama limekuwa shapalala shapalala. Tahadharini manyama ilikuwa shakuwa mizee, shapita muda tena. Tahadharini. Na tahadharini vile vile na mnyama ambaye kwamba aliyekuwa almaridhatu albayinu marbuha, aliyekuwa mgonjwa, maradhi yake yako wazi. Maradhi yako wazi, ukimwona ndio huyu mgonjwa, msimchinje, kwani mkichinja mtakula hasara. Katika masiku haya ambayo kwamba inatangazwa biashara iliyokuwa haidodi, biashara yenye faida, biashara ambayo mtakwenda itakuwa ndio sababu ya kuweza kukupatia kitu cha thamani ambayo kwamba hamwezi kuimiliki, ambayo ni pepo. Kwa hivyo chinjeni. Kwa yule aliyekuwa anaweza kuchinja mwenyewe achinje mwenyewe, ndio inapotakiwa sunna, si lazima. Kwa yule aliyekuwa hawezi ahudhurie pahala pa kuchinjiwa kichinjwa chake, ndio sunna. Kama hajahudhuria hapana tatizo, atakakosa malipo yeye mwenyewe tu. Ama mchinjaji mumlipe kwa chenu nyewe mfukoni, msimlipe kwa kile ambacho kwamba kilichokuwepo pale. Jitahidini kuchinja baada ya sala ya Eid al-Adha.
Ndipo napoanza kuchinja. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fasalli lirabbika, basi sali kwa ajili ya Mola wako. Baada ya fasiri ya Qur'an al-Karim wamekwenda sali kwa ajili ya Mola wako. Wanasema hii ni sala ya Eid al-Adha, sala ya Eid al-Adha. Wanhar, na chinja, wanakusudia al-adha, yani kuchinja al-udhiya. Hawa wanyama wa kuchinja hawa wanaochinjwa katika yaumun nahari, sema ndio panaanza kuchinjwa yaumun nahari baada ya sala ya Idi, lakini panaendelea mpaka mwisho wake magharibi ya siku ya mwezi 13. Ikiingia magharibi, ile magharibi ambayo itakuwa ni magharibi ya mwezi 14, basi kuchinja. Ama bora zaidi, jitahidi kimbilia uchinje ile siku ya mwezi 10. La, kama mambo hayajakaa sawa au kuna mambo yalifeli, chinja mwezi 11, chinja mwezi 12, chinja mwezi 13. Chinjeni, jitahidini msali. Na vile vile kwa kumalizia, jitahidini mkae mkijua kwamba haya masiku ambayo kwamba yana Arafa mbele yake, hapana masiku yaliyokuwa bora zaidi ya siku ya Arafa, ambayo malipo ya Arafa wengi tunayajua, yanafuta madhambi ya mwaka mmoja na utakuwa kuja mbele. Haya masiku ni masiku ya kutufanya sisi tufutiwe madhambi mpaka zile ayamu tashiriki, mwezi 11, 12 na 13. Ni siku za kufutiwa madhambi na kutafuta kheri mbalimbali kutoka kwa Allah. Kwa hivyo tujitahidini katika zile siku za sikukuu. Haikuwa sikukuu kama ni kula na kunywa na kuvaa tu mavazi ya thamani peke yake, bali sikukuu ni kufanya mambo ya kheri. Na hasa hasa ndugu zanguni, kullukum mas'ulun, nyinyi mtakwenda kuulizwa kuhusu nini? Kuhusu vichungwa vyenu. Nazungumza mara zote, ninasema wife, leo nasema wa mke, yani mkeo. Utakwenda kuulizwa kuhusu mkeo. Hapana kujitia gani mambo ya watu, pakupeleka kiwembe unapeleka shoka lako wewe, unataka kutia nahau na hau yani nayo si mtu wa nahwi. Utakwenda kuulizwa kesho kiamani, utakwenda kuulizwa kesho kiamani pamoja na watoto wetu kuhusu mavazi na ambayo kwamba atakayovaa. Lazima avae mavazi ya kisheria, lazima avae mavazi ya kisheria na namna ya kusherehekea siku yenyewe. Na kwa ujumla ndipo maisha yetu yalipokuwa yanaendelea namna kama hiyo, kwani Allah akatutaka toka katika mwezi wa Ramadhani, na hivi ndivyo alivyotutaka katika lengo la kutuumba kwetu, kwamba tukae kule alikotuweka, wala tusende kule alikuwa ametukataza. Hutuba ambayo kwamba nzuri mno tulioitoa katika kibanda maiti, katika kibanda maiti, katika hutuba ya Idi. Tukae kule alikotuweka Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ameitoa mmoja katika mashekhe zetu, Allah muhifadhi Abu Luqman. Tukae, kaeni kule mlikowekwa, wala msende kule mlikokuwa mmekatazwa kwenda. Allahumma kun lana wala takun alaina, wazidna wala tankusna, wa akrimna wala tuhinna, warafa'na wala tabana, wansurna wala tansur alaina. Amin, amin.